Baada ya miaka mingi mashabiki kusubiria kwa hamu kubwa, hatimaye imetoka. King Kiba na Harmonize, majina mawili tu makubwa ambayo ukiyasikia utajua kwamba nini tena ambacho kinaenda kuandikwa, historia gani ambayo inaenda kuandikwa kwenye mziki wa Tanzania, kwenye mziki wa Bongo Fleva. Sasa yamekutana kwenye wimbo mmoja tu ambao unaitwa Utanionea. Lakini swali kubwa ni moja tu ambalo watu wamebaki wakijiuliza, je, wimbo huu ni wa kawaida tu wa mapenzi au kuna ujumbe mzito ambao umefichwa nyuma ya jina hili? Je, kolabo hii inaweza kutikisa Bongo Fleva kuliko nyimbo zote zilizotoka mwaka huu? Lakini maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba Harmonize na Alikiba wanataka kutoa ngoma, yani wametangaza ngoma ambayo itatoka Ijumaa ambayo inaitwa Utanionea, itakuwa ngoma ya namna gani? Yani watu hapo ndo wanashindwa kuelewa kwamba Harmonize kuna kitu ambacho ni fundi, Alikiba kuna kitu ambacho anakijua. Karibu tena kwenye uchambuzi maalum ambapo leo tunaangalia kila kitu kuanzia biti, ujumbe, chemistry za wasanii hawa wawili na sababu ambazo zimewafanya watu wengi waamini kwamba wimbo huu unaweza kuwa ni wimbo mkubwa sana ambao utabeba basi hata tuzo za mwaka. Lakini kulingana na maoni ya wadau, sasa kama wewe ni shabiki basi wa Harmonize na Alikiba, bonyeza neno like kwa sasa hivi ili tuanze moja kwa moja kabisa. Ngoma lenyewe tu linaitwa Utanionea. Hapo ukifikiria kwamba ni wimbo wa mapenzi au kuna nini ambacho kimefichwa jamani? Lakini kuna jambo moja tu ambalo limewavutia wengi sana. Kwa kawaida Alikiba anajulikana kwa sauti yake ya utulivu na melody tamu za kimapenzi, lakini upande wa Harmonize yeye anajulikana kwa uwezo wa kutengeneza hook zinazonasa haraka masikioni mwa watu. Lakini sasa hebu fikiria kwamba miamba hii miwili imekutana kwenye biti moja, matokeo yake ni mchanganyiko ambao unaweza ukateka redio, TikTok na Instagram pamoja na vilabu vingine vya burudani. Ndiyo maana watu wengi wameanza kuwa tayari na kuisikiliza hii ngoma kwamba mbona kama wamechelewa, tulikuwa tunatamani tu kwamba waitoe hata leo hii ili watu waweze kuinasa. Kwa kusikiliza kionjo ambacho alikiachia Alikiba na Harmonize hapo jana, utagundua kabisa kwamba wasikilizaji wamejaribu kukusanya ladha za kisasa Amapiano pamoja na utamu wa Bongo Fleva ambao mashabiki wameuzoea bana, kwa sababu ni aina ya biti ambayo unaweza toka sikiliza huko nyumbani, ukiwa safarini, hata ukiwa kwenye sehemu yoyote ambayo unajua wewe unapenda kutulia. Lakini kitu kingine ambacho kimewavutia kabisa watu wengi ni jinsi melody ilivyopangwa, kwa sababu inaonekana kuwa kutakuwa na hisia za mapenzi, utulivu, malalamiko kwa wakati mmoja, na hapo ndipo Utanionea ilipoanza kabisa kushika maana yake. Ni kama mtu ambaye anajitetea kwenye mapenzi akihisi kwamba kutendewa jambo lisilo na haki, ndio maana tunaona kwamba amesema utanionea. Lakini Alikiba na Harmonize, kitu ambacho kingine wamekifanya, Alikiba yeye ni msanii ambaye mara nyingi huweka hisia nyingi sana kwenye sauti yake. Anajua namna ya kufanya mstari mmoja tu wa wimbo ukae kichwani kwa mtu kwa muda mrefu, kwa sababu. Lakini kwa upande mwingine wa Harmonize, yeye ana uwezo wa kubadilisha mudi ya wimbo ndani ya sekunde chache tu, na ukimpa nafasi chorus, mara nyingi anafanya sehemu hiyo kuwa kivutio kikubwa sana cha wimbo. Sasa ukichanganya uwezo wa Alikiba wa melody na uwezo wa Harmonize wa kuunda hook zinazovuma kiurahisi, utaelewa kwamba kwa nini mashabiki wengi wana utarajio mkubwa sana wa kuipokea ngoma hii na kuipokea kolabo hii ambayo watu wengi walikuwa wameisubiria kwa hamu. Yes, kwa maoni yangu mimi, siri ya mafanikio ya wimbo huu haitakuwa nani ameibeba zaidi, bali itakuwa na chemistry ambayo ya watu wawili wakitengeneza biti moja na kulifanya kolabo kabisa ambalo linakuwa na maana kali kabisa. Je, unaamini kwamba Utanionea itakuwa ni hiti kubwa kuliko nyimbo nyingine ambazo zimetoka mwaka huu? Nani kati ya Alikiba na Harmonize ambayo unadhani ataibeba show ya kolabo hii? Andika maoni yako hapo chini, lakini pia nakukumbusha pia usisahau kubonyeza neno subscribe kwa sababu kila nyimbo itakayotoka mimi nitakuwa nakuchambulia, na hapa nimechambua tu utangulizi. Ngoma ikitoka yenyewe basi na penyewe nitakuchambulia ili uweze kuelewa kwamba nini ambacho kimeimbwa kwenye huo wimbo. Langu jina mimi ni Clanson JM.